Mdudu Talent.
Yes, karibu tena kwenye channel yako ya Mdudu Talent, channel ambayo inakupatia wewe maujanja. Umeona bwana, update mpya ambazo wewe uzijui, basi hapa utazijua na zinapatikana kila wiki. Kwa hiyo kikubwa, endelea kunifuatilia katika video zangu zote zijazo na sasa zinazoendelea. Kinachotakiwa sasa ukae na mimi ujue kitu gani leo ambacho nataka kukizungumzia leo. Nitaelekeza ama nitazungumzia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapata zile picha ambazo umefuta katika simu yako. Maana yake kuna picha ama video uliwahi kuzifutaga kipindi cha nyuma, basi hii ndio app rahisi sana ambayo itakufanya wewe uipate hiyo picha ambayo uliifuta kipindi cha nyuma kwenye simu yako hiyo hiyo. Yani kikubwa, endelea kunifuatilia na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili upate video zangu kila ninapotoa. Umeona bwana,
Sema kwenye video kwamba cha kufanya hapa ni kufundisha wewe ni jinsi ya kupata hizo picha. Hapa cha kufanya cha kwanza, unafungua simu yako. Ukishafungua simu yako cha moja kwa moja unakwenda kwenye Play Store. Ukishakwenda kwenye Play Store, tunaitafuta Play Store hii hapa, umeona hii Play Store unaifungua. Baada ya kuifungua Play, una search hapa chini, sorry, una search, unakwenda hapa chini hapa, kisha hapa chini una search, kisha baada ya hapo unakwenda juu hapa kwenye kuandika, unaandika. Ukishaandika unaandika disk deeper, disk digger, unaandika disk, hapa imekuja hii hapa, umeona bwana, hii hapa. Baada ya hapo unaifungua DiskDigger, inafunguka kama hivi, umeona. Hii ambayo unatakiwa kuifungua sio hii, hii sio ya kwanza, unafungua hii ya pili. Mimi nishaifungua ni open, kwa hiyo hapa nachotakiwa mimi ni kutoka, lakini wewe kwenye kuifungua itakwambia install, uta install, lakini mimi tayari ninayo kwenye simu yangu. Kwa hiyo cha msingi natoka moja kwa moja na kwenda kwenye DiskDigger. DiskDigger kwangu ni hii hapa, inafunguka kama hivi, umeona. Kwa hiyo ukishafunguka kama hivi unaifungua. Hii ndo app ambayo itakuletea picha zote ulizozifuta katika simu yako. Kwa hiyo usiwe na pressure ukahangaika, umeona. Kwa hiyo hapa kuna sehemu mbili, kuna search for lost photo ambazo zile lost photo zilizopotea kipindi hicho, alafu pia kuna hii hapa search for lost video, lakini leo alafu pia kuna hii ya tatu ambayo ni search for other file. Lakini leo nitakufundisha jinsi ya kusearch for lost photo, picha ambazo zilipotea na wewe unatamani zirudi. Kwa hiyo hapa, baada ya hapo unaifungua hii search for lost photo unaifungua. Ukishaifungua unasubiria ina load kama hivi chini, ina search, umeona ina search kama hivi chini, umeona, unaisubiria ina search. Kwa hiyo hapa utaangalia wewe ni picha gani ambayo unaitaka kuitia tiki hapa kwenye box. Kama unataka picha zako zirudi kama hivi, umeona picha zangu mimi zinarudi za muda. Kwa hiyo hapa mimi ni maamuzi yangu. Kwa hiyo na wewe maamuzi yako, ukitaka kutia tiki hapa kwenye box ama ukitaka kutia tiki kwenye video picha yako ya pili. Kwa hiyo hapo ukitaka hizi picha zirudi, basi unatia tiki tu, unazitia tiki hapa. Labda nataka picha hii irudi, wewe mwenyewe ndio utachagua. Nataka picha na picha, labda picha nyingine iko wapi? Picha nyingine labda nataka hii hapa irudi, umeona eh? Baada ya hapo sasa unachotakiwa kukifanya, baada ya hapo tayari umeshatia tiki picha ambazo unazitaka, basi unakwenda hapa kwenye recover hii, alafu na recover, alafu picha zinarudi kama kawaida. Hii ndio njia nyepesi na ni fupi sana ya kukuelekeza wewe kurudisha picha zako zilizopotea ama picha ulizozifuta kwenye simu yako. Ni simple sana.
Asante sana kwa kuangalia video yangu hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kama nilivyosema, na kama una swali hujaelewa video, basi unaweza ukaniuliza hapo hapo chini ya comment, na pia kama una jambo ambalo unataka tulizungumzie ama kuna kitu ambacho hujakielewa, basi ni comment hapo, alafu kisha mimi nitaifanyia kazi.